Kama huna ufahamu wa jambo, huna chochote utakachoweza kufanya kwenye hilo jambo. Ufahamu ni muhimu katika maisha. Pata ufahamu wa mambo, tafuta ufahamu. Akili sio mikwara, ni vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha, kama unataka kusogea, kaa na watu waliosogea. Tafuta ufahamu kwa watu waliofanya vitu vikubwa. Pata ufahamu. Ufahamu ni taarifa. Taarifa ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa ina nini? Ufahamu kwa tafsiri nyingine ni taarifa. Taarifa ina nguvu. Kwa mfano, unaweka bango au unaweka bando kwenye YouTube tangu asubuhi mpaka jioni, unajifunza nini? Umepata taarifa gani? Tuna simu za mkononi. Swali tu la kujiuliza la msingi, tangu asubuhi nimeweka bando kwenye YouTube nikaangalia vitu, nimepata ufahamu gani kwenye nilivyokuwa naangalia? Kuna tofauti kati ya elimu na maarifa. Kuna watu wengi wana elimu lakini hawana maarifa, na kuna watu wanatamba, wana vyeti vizuri sana, lakini swali ni kwamba kimekusaidia nini? Maarifa na ufahamu ni muhimu. Bwana Yesu apewe sifa. Badilisha ulichokipata kikusaidie katika maisha yako. Tafuta kila mahali palipo na ufahamu. Soma vitabu. Hakikisha siku ingiza jambo jipya. Kila siku unaingiza jambo jipya. Tafuta ufahamu. Hakikisha kila siku unaingiza jambo jipya kwenye ufahamu wako. Bwana Yesu apewe sifa.